E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika kile kilele cha siku ya Simba Day, ambapo kilele cha Simba Day kinatarajiwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tayari mambo yameshaiva, ambapo tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kumtangaza msanii wa Bongo Flava Ali Kiba kuwa mshereheshaji ama mtumbuizaji kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day. Tunamfahamu Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii wenye nguvu kubwa sana ya ushawishi hapa nchini Tanzania. Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua kutunga nyimbo kweli kweli. Kwa sasa msanii huyu anatamba na kibao chake kinachofahamika kwa Sumu, na tayari ameshaachia ngoma mpya kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ngoma yake hii inafahamika kwa jina la Mnyama na inafanya poa sana katika engo tofauti tofauti. Tunamfahamu Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua kutunga, na ukiangalia utunzi wake katika nyimbo hii yake ya Mnyama ambayo ameweza kuitoa, basi kwa upande mwingine nyimbo hii tunaona ina ushawishi mkubwa sana, akiisifia klabu ya soka ya Simba, hususan akilenga klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika msimu mpya 2023 2024, na tunashuhudia tayari ameshaiachia video yake ikiwahusisha mastaa kibao hapa nchini Tanzania kama mdogo wake Abdu Kiba. Mwijaku ameweza kuonekana sehemu ya video ya Ali Kiba ya Mnyama ambayo inaisifia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ukimtazama Simba wameweza kumtumia Ali Kiba kutoa nyimbo kwa ajili ya wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na ushawishi alionao msanii huyu. Ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram ana zaidi ya followers milioni 9.1. Kwa hiyo tunaona ana wafuasi wengi. Wafuasi hawa huenda wakawa inspired au wakashawishika kuishabikia klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na wimbo ambao wameufanya msanii wao pendwa. Kwa hiyo tunaona Simba wamemtumia Ali Kiba kama sehemu ya kuitangaza klabu ya soka ya Simba na kuweza kutoa nyimbo hususan ikilenga Simba Day. Kwa hiyo tunaona kwa sasa msanii Ali Kiba ameachia ngoma yake hiyo ya Mnyama. Simba Sports Club kwa upande mwingine, ngoma hii inapatikana kupitia ukurasa wa YouTube wa Ali Kiba, ambapo kwa upande wa channel yetu tumeshindwa kukusogezea nyimbo hii kwa sababu ya copyright. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wimbo huu unaupata kupitia ukurasa wa YouTube wa Ali Kiba. Kwa hiyo unaweza kuingia YouTube hapo kasearch Ali Kiba kisha ukausikiliza wimbo huu wa Mnyama, hususan ukilenga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine hatuna la ziada. Hebu dondosha like kama umeipenda nyimbo ya Ali Kiba, kama umefanikiwa kuisikiliza, hebu bonyeza like kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp na wana Simba kindaki.